William Ruto has nothing in Nairobi. Wale wa ODM walisaidiwa na Kalonzo. Mathare, Makadara, Kibra. Is Kalonzo alikuwa anasaidia nyinyi. Kalonzo wako na sisi kwa United Opposition. So tukisema United Opposition tutachukua hizi viti is a reality. And those seats are for United Opposition. DCP is part of United Opposition. Itapata nafasi yake na ni nafasi kubwa, kwa sababu pia tuko na wafuasi wengi katika Nairobi. So please, you people from the newspapers, report correctly. Don't twist narratives so that you can help William Ruto to spew nonsense. That Riggy G amesema ati Wakikuyu watachaguliwa Nairobi. Huyu Okwiri amechaguliwa Kisa East ni Mkikuyu. Huyu Maskonde ni Mkikuyu. Na muachane na hiyo Wakikuyu, si ni wa Kenya? Hata wakichaguliwa iko makosa gani? Let nobody intimidate the Kikuyu nation. The Kikuyu nation is part of Kenya. And they will fight for their space. But they will work with their cousins. So nyinyi wale mnajipanga hapa Nairobi, we anza kuongea na makuzo. Mimi naongea na Kalonzo ni kuzo. Mimi naongea na Wamalwa na Malala ni kuzo. Hata nyinyi mwache kuongea na makuzo huko chini. Ndio sisi tukiongea hapo juu na nyinyi mnaendelea na conversation. The cousin movement will prevail in Nairobi. Yeah. I want to talk to Citizen TV, Stephen Letoo, if you are here. You filed a very biased report on Sunday, and you are there personally. Criminals came and attacked us in church. They were driven away by Christians. They came back, backed by police with guns, and fought us. The OCS threw a tear gas canister in church. Then Stephen Letoo files a report that police came to separate gangs who were fighting. It's a lie. It's a lie. You know? Stephen Letoo says that police did not throw tear gas canister in church. We were there in church when the OCS threw a tear gas canister. Let's be professional. Even if you want to run for a seat at the UDA, as long as you are working for a TV station, be neutral for now. When the time comes, resign, go and vie for the seat. The truth of the matter is that we were attacked by goons under police supervision and help. How do you report that police were separating gangs who were fighting? And you are there yourself, you are tear gas with us. Let's be professional. I have a lot of respect for Royal Media, and I'm a fan of Royal Media. But I want to register my distaste and disappointment with Stephen Letoo for that fake news and narrative you filed on Sunday. And you need to correct it. I am very disappointed with Nation, Taifa Leo, for reporting yesterday that I said Kikuyu should be elected in Nairobi when you know it's a lie. You be professional. Give a clip where Riggy G said that these 75 seats should go to Kikuyus. It's all nonsense. They are trying to create a wedge within United Opposition. The correct position is, and I said, the United Positions will take 16 out of 17. And even that, the 17th one, if tukijipanga vizuri, we will take 17 out of 17. I said the United Opposition will take 75 out of 85. Tukijipanga vizuri, we can take 85 out of 85. We are in talks with Kalonzo, we are in talks with Wamalwa, with Natembeya, with Malala, and we are brothers. You know, people think that they can create a wedge between us. Stephen Kalonzo Musyoka led the DCP campaign in Magarini. That is how close we are. Tupigie Kalonzo makofi. Na mimi nimemwambia my cousin Kalonzo Musyoka, wewe ndio umesaidia ODM Nairobi siku hizi yote kuchukua viti. Umewasaidia kuchukua Mathare, umewasaidia kuchukua Kibra, Umewasaidia kuchukua kila pahali, watakuachia kiti moja. Nimwambia kuhusu OCB unisaidie vile ulikuwa unasaidia ODM. Iko makosa gani kuhusu akinisaidia? Iko makosa? Na mimi siwezi kuwa kama hawa ati tumwachie moja. Sisi we are fair. We'll sit down and say where DCP is strong and requires Wiper support, Wiper will support us. Where Wiper is strong and requires DCP support, DCP will support. That is the arrangement. But you see, they want to create a narrative, oh, DCP wants to dominate Wiper. Nonsense. We are very strong partners. That is how Stephen Kalonzo Musyoka took over the DCP campaign in Magarini. That is how close we are. That is why in Mubuni North, the people there called me to address all meetings on phone to support the Wiper candidate. And people are trying to think that they can get Kalonzo away from the united opposition. You are daydreamers. And Kalonzo himself has said, the spokesman for the cousin movement is Riggy G. So, if William Ruto wants to take Kalonzo, you come and talk to Riggy G. And William Ruto, because you call me a tribalist, the day you come, you come to Wamunyoro, you come with a translator. Si ndio? Si anasema si ni wa kabila? William Ruto ukitaka kuongea na mimi ukuje na translator. The united opposition is strong. It is very strong. And nobody can divide us. But we in DCP now, we are more concerned in building our party. Tujenge chama chetu kwanza. A strong party makes a stronger united opposition. I have seen some people who pretend to be the united opposition, but they are all manner of wheelbarrows trying to advance an argument on social media that if DCP is strong, it weakens the united oppositions. How so? How does a strong DCP weaken united opposition? For united opposition to be strong, you need strong parties within united opposition. So let us not be distracted from building a strong DCP. I have seen some people complaining that I'm selling DCP too much. You want me to sell your party? Unataka nikuje niuze vitu ya duka yako? Mimi siwezi. Chama changu ni gani? That is my party. I don't belong to your party. Wewe kuja Nairobi, kama Riggy G amesema DCP ndio yenye kusema Nairobi, wewe kuja sema yako ndio yenye kuvuma. Then tuone wananchi wataenda kwako ama wataenda DCP. Sell your parties. Most fellows don't even market their parties. Their work is to criticize Riggy G for selling DCP. Unataka nikuje niuze chama yako? Wewe kwenda kwa soko, hii ni soko huru. Kuja Nairobi, useme hii yangu ndio yenye kuvuma hapa, si DCP. Wenye Nairobi wataamua. But let nobody try to make me feel that I am committing any political crime by marketing my party DCP. That is my job. Kutoka asubuhi mpaka jioni mpaka usiku. Sasa ndio kazi yenu pia. Tuuze chama che? Yes. You build your party, come we compete. I don't hold any brief for any party, even if you're united opposition. I hold no brief for anybody. I sell my party and then I work with parties within united opposition. Let me say I am very saddened that William Ruto is killing ODM, and we would want ODM to be a strong political party. Strong political parties are good for our democracy. And let me tell ODM, you will lose every seat here in Nairobi if you follow William Ruto. Kura ya William Ruto Nairobi ni 24,000 only. Ile alikuwa anaringa nayo ilikuwa ya Riggy G, nimehama naye. Kalonzo is not with you. Mtatoa viti wapi? Wewe mtu ya Mathare Oluoch, utatoa kiti wapi? Kura ya Riggy G hapo na ya Kalonzo, umehama umeenda nyumbani. Ati mnafuata William Ruto watu ya ODM. William Ruto amenunua ODM, imeuzwa na Junet na Wanga. Tayari wamechukua deposit. Yeah? Sasa Siku Raila alikufa, the day Raila died, Junet used to be with Raila throughout. He never went to collect his body. Alifika airport akajifanya ni mgonjwa, akawachwa akiuza ODM. Hao mabroka wameuza ODM. Sasa ODM people, Narok seat was yours, imeenda na DCP. Kisa East was your seat, imeenda na DCP. Hii Purko ward ilikuwa yenu, imeenda na UDA. Kisa East mlikuwa namba 9, si ndio? Hii Kariobangi mlikuwa namba 3, namba 4. Hii ODM imekwi. William Ruto has destroyed ODM and we are very saddened. We are very saddened. And mimi aliniambia nikiwa deputy yake, hii ODM hii nitaimaliza. And it is true. I want to tell what ya ODM. Mukikubali ODM iuziwe Ruto na Junet na Wanga, mtakuwa a minority party. You only get a few seats in Luo Nyanza. Sasa Masaini tumefukuza nyinyi huko. Kajiado mumepoteza, Narok muenda, Kakamega hamuna kitu. Nairobi tumemaliza nyinyi. Sasa mko wapi nyinyi watu ya ODM? But we don't want ODM to die. Sasa tumesikia William Ruto amesema akinunua ODM hataki Sifuna, atamfukuza. Edwin Sifuna, I want to tell you, my brother, you are a good leader. Ukifukuzwa na William Ruto, you are welcome to DCP. Sifuna akuje asikuje? Sifuna is a great senator in Nairobi. And I have no problem with the DCP supporting Sifuna to be the senator of Nairobi. We have no problem. Si ndio? William Ruto amesema hata huyu Babu Owino akinunua ODM akwe. Babu Owino ukifukuzwa na William Ruto, this is your home. Kuja, kuja nyumbani. Si ndio? And DCP is a party for Kenyans, patriots. Great leaders like Sifuna has space hapa. And if you feel uncomfortable in DCP, Babu and Sifuna, come to Wiper, our partner, no problem. But nyinyi watu ya ODM mkifuata William Ruto hapa Nairobi, hakuna hata kiti hata moja mtapata, because kura ya William Ruto ni 24,000 iko inakona hapa Lang'ata. Sasa nyinyi mnajua Kalonzo ndio amekuwa akisaidia nyinyi. Sasa mnafuata Ruto. Ruto hana chochote Nairobi. Eh? Lang'ata tutashinda. Yeah. Tutashinda. Yes. Tutaangalia. And I am clear in my mind. Where Wiper is strong, we support Wiper. True or false? Where DAP Kenya is strong, we support them. True or false? Where DCP is strong, they support us. Si ndio? Na hizi viti ni ya kila jamii katika Nairobi. Katika governor, senator, women rep, tutaangalia vile tutachanganya watu ya Kenya so that we have the face of Kenya in Nairobi. That is the way. But I want to assure you, we have looked at Nairobi and past performances and regional alignments. Nairobi ni a united opposition 100%. So you newspapers don't twist. Ati Riggy G anataka Wakikuyu wachukue Nairobi. Don't. Just be professional and be fair people. And you must know that also you have a responsibility to be truthful. Don't twist narratives. You know? Niambie ODM nyinyi, mimi tumejipanga vizuri. UDA 60% ya UDA tumechukua kama DCP, si ndio? Sasa nataka tunyemelee area za ODM. Si ndio? Si Narok tumechukua? Si tumechukua Kakamega? Tumechukua Nairobi? Tuendelee tusiendelee? Sasa hii Nyanza ndio iko kibarua kidogo. Lakini all these other ODM zones vile wameenda kwa Kasongo, you know ODM without Abagusii, without Mulembe Nation, they are dead. You know huyu Raila alikuwa anasaidiwa na Wakisii, Waluhya na Wakamba.
Wote wamehama, wako United Opposition. Sasa wamebaki wachache ndio wanasaidia William Ruto and not.